Wapendwa waumini wenzangu na washiriki wenzangu na Watanzania kwa ujumla, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaishi katika ulimwengu ambao una misukosuko mitupu. Kila mahali kutuzunguka, taarifa tunazosikia katika vyombo vya habari ni taarifa ambazo hazileti matumaini, ni za kuvunja mioyo. Matukio yanayotisha, matetemeko ya ardhi, tufani, ukame, mafuriko, pamoja na mambo mengine yanayotokea katika jamii, huiacha jamii ya wanadamu ikiwa katika hali ya misukosuko na sintofahamu. Pamoja na hayo, kuna maradhi mengi, hasa maradhi ya mlipuko yanayolipuka na yanapotokea yanakumba ulimwengu tena kwa kasi ya haraka, kusababisha vifo vya watu pamoja na hasara ya mali. Wale wanaomcha Mungu na kusoma Biblia wanapoyaona haya mambo wangepata kukumbuka kile Yesu alichokisema. Kimerekodiwa katika Luka sura ya 21, Mathayo sura ya 24, wakati Yesu alipowaambia ishara na dalili za mwisho wa dunia na za kuja kwake mara ya pili. Na amewaambia watoto wa Mungu ya kwamba mnayapoyaona haya yote yanaanza kutokea, changamkeni mkaviinue vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Sasa tufanye nini sisi watoto wa Mungu? Tufanye nini wa Tanzania? Tufanye nini kwa kila mtu anayenisikiliza? Turudi katika maandiko matakatifu. Mungu alipotuumba, alitupa kanuni ambazo kwazo tukizitii zitafanya mili yetu iwe na afya ya kutosha, iweze kustahimili kushindana na maradhi yanayozuka ulimwenguni. Kumbuka, hali ya hewa imechafuliwa na kazi za binadamu. Maji tunayokunywa yamechafuliwa na kazi za binadamu. Na kila mahali kuna kuchafuka, na hivyo vyanzo vya magonjwa ni kana kwamba vinazunguka maisha ya binadamu. Nikupe vionjo vichache kama kanuni za Mungu za asili zinazotuwezesha kuishi katika ulimwengu huu wa maradhi, na hiyo iwe sehemu yetu. Namba 1, lishe kamili. Lishe hasa itokanayo na mimea, mboga za majani, matunda, nafaka za aina ya maharagwe, nafaka zisizokobolewa na kadhalika. Na kama tunatumia mazao, vyakula vitokanavyo na wanyama, tuvitumie kwa nadra, tena vile tu ambavyo vimeruhusiwa na maandiko matakatifu, kama wanyama walio safi, ndege walio safi, samaki walio safi na kadhalika. Lakini jambo la pili ni mazoezi. Wale mnaofanya kazi za ofisi za kuketi muda mrefu, uwe na muda wa kutoka nje, fanya mazoezi kuanzia dakika 30 na kuendelea kwa siku. Itabariki afya yako, itaupa mwili wako nguvu ya kushindana na maradhi ambayo yanazuka katika siku za mwisho. Namba 3 ni matumizi ya maji safi na salama. Kunywa maji mengi ya kutosha kwa kadiri wataalamu wetu wanavyotuelekeza. Maji safi na salama. Maji yasiyo safi ni chanzo kingine cha maradhi. Oga, kunywa maji yaliyo safi na salama pamoja na matumizi mengine ya maji. Namba 4 ni mwanga wa jua. Mwanga wa jua ni mganga wa asili ambaye Mungu amemuweka. Ni kanuni muhimu itakayokufanya uwe na afya njema. Toka upate lile jua la asubuhi ambalo tulifundishwa na tunafundishwa na wataalamu wetu umuhimu wake. Ruhusu nyumba yako, chumba chako cha kulala, mwanga wa jua uingie, upate kuua vimelea vidogo vidogo vilivyoingia katika na kuchafua chumba chako cha kulala. Ruhusu mwanga wa jua upenye katika chumba chako. Lakini kiasi katika mambo yote. Fanya mambo yote kwa kiasi. Kula kwa kiasi. Fanya kazi kwa kiasi. Kila kitu unachokifanya ufanye kwa kiasi. Katika kiasi kuna nguvu ya ajabu ya Mungu. Namba nyingine, kanuni nyingine ni hewa safi. Hakikisha nyumba yako imezungukwa na mazingira mazuri. Maji yaliyooza yanayozalisha kila aina ya vimelea yasiwepo kuzunguka nyumba yako. Maozea mengine mbalimbali yasiweko. Hakikisha hewa safi inapenya chumba chako cha kulala. Hewa safi unaipata mahali unapofanyia kazi. Hewa safi ni kanuni nyingine ya kupata afya njema. Lakini kuna kupumzika.
Pumzika, lala masaa 6 hadi 8 kwa mtu mzima. Umelala fofofo, umepumzika, mwili unajitengeneza. Pumzika. Fanya kazi masaa 8, pumzika masaa 8, masaa 8 mengine fanya shughuli mbalimbali, kushuhudia, kusoma neno la Mungu, kukutana na watu na kadhalika. Pumzika masaa 6 hadi 8, umepumzika. Kupuuzia kanuni hii ni kuufanya mwili wako uwe dhaifu na kushambuliwa na maradhi kwa urahisi. Lakini pamoja na hayo, kanuni ya 8 kwa leo, kumtumaini Mungu. Trusting in God. Tumaini Mungu, Mungu aliyekuumba. Baada ya kufanya mambo hayo 7, mtumaini Mungu. Unafahamu, ukimtumaini Mungu anakupa pumziko la moyo. Yeye anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 fungu la 28 na la 29. Mtanzania mwenzangu na muumini mwenzangu, ninakukumbusha tena hizi kanuni 8 muhimu ambazo nimekuelezeni: lishe bora, mazoezi ya mwili, mazoezi ya viungo, matumizi ya maji safi na salama, mwanga wa jua, kiasi katika mambo yote, hewa safi, mapumziko. Pumzika masaa 8 kwa siku na pumziko la kila baada ya siku 6, siku ya 7 ni pumziko. Pamoja na kumtumaini Mungu ni kanuni ambazo zitakufanya uwe na afya njema. Katika wakati huu ambapo tunakabiliwa na maradhi mabaya kama vile korona na maradhi mengine ya kulipuka yanayoweza kuzuka, Mungu ameifanya mili yetu, angependa kuona mili yetu ikiwa katika hali njema yenye nguvu kukabiliana na hali hii inayokumba dunia. Mungu akubariki unapozingatia kanuni hizi 8 za asili ambazo zinaweza kukufanya uwe na afya njema. Kumtumaini Mungu kunaondoa wasiwasi, kunaondoa misongo, kuna kufanya uwe na utulivu mwingi, na katika utulivu kuna afya njema. Mungu akubariki muumini mwenzangu, Mungu akubariki Mtanzania mwenzangu. Tuzingatie kanuni za asili za afya njema, na tunapoishia yaliyobaki, Mungu atafanya sehemu yake tunapomtumainia na kumamini kwamba ana uwezo. Ni heri kuzuia kuliko kutibu. Mungu akubariki, uwe na siku njema.